Niseme tu kwamba NBC Connect ni mfumo mpya ambao wenye tija ambao NBC wameuanzisha kwa ajili ya kutuwezesha sisi wateja wa NBC na wananchi kwa ujumla uwezo wa kuweza kufanya miamala ya kifedha kwa urahisi zaidi, lakini pia kwa kutumia mfumo huu tunaweza kuokoa muda mwingi zaidi ambao tungeweza kuutumia kwenda kufanya hizi transaction kwenye benki au physically. Lakini kwa uwepo na mfumo huu basi utatusaidia sana sisi wateja wa NBC, lakini pia na wananchi wengine kwa ujumla watakaohitaji kutumia mfumo huu kwa ajili ya kufanya hiyo miamala ya fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza sana NBC kwa ubunifu huu mkubwa wenye tija. Hongereni sana. Nitoe rai kwa wateja wote wa NBC na wananchi kwa ujumla kuweza kutumia mfumo huu mpya wa kibenki ili kurahisisha shughuli zao za maisha ya kila siku. Tunazo shughuli nyingi za kibiashara, za uzalishaji mali ambazo zinahitaji kufanya miamala ya simu. Kwa hiyo tuweze kuutumia huu mfumo vema, utaturahisishia sana, utarahisisha maisha yetu na utaongeza tija kwa shughuli zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiachilia hayo, tumeendelea kutumia mifumo ya kidijitali iliyoboreshwa ili kuwafikia wateja wetu wengi nchini. Tuna matawi yapatayo 47 nchini kote, tuna mawakala zaidi ya 9,000, tuna points of sales ile kutumia kadi zaidi ya 320 nchi nzima, ATMs zaidi ya 181, na vile vile tumeanzisha hivi karibuni huduma ya tunaita tawi linalotembea, branch on wheel. Kwa hiyo ili tawi linaweza likahama kutokana na tukio fulani au biashara fulani au labda kuna msimu wa zao fulani, then tutapeleka hilo tawi huko ambapo labda tawi letu halipo, haya matawi ya fixed. Mheshimiwa mgeni rasmi, NBC vile vile inatoa huduma zingine zisizo na fedha ambazo zinatolewa kwa wateja mbalimbali hususan wajasiriamali wadogo. Baadhi ya hizo ni kama mafunzo ya ujasiriamali bure kupitia business clubs na business clinics zinazoendeshwa na kufadhiliwa na benki yetu. Mpaka sasa tumefanikiwa kufikia watu zaidi ya 10,000 na mafunzo haya yamejikita katika namna ya kupata huduma mbalimbali za kibenki, namna ya kuandaa mipango biashara, business plans, mambo ya kufanya biashara yako iwe endelevu na namna ya kuweza kukuza mitaji yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, NBC vile vile hatuko mbali katika kurudisha kwa jamii. Tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuunga mkono juhudi za serikali kwa kusaidia sekta mbalimbali hususan afya na elimu. Na kama mnavyofahamu wengi wenu, tuna tukio letu kubwa la NBC Marathon ambayo huwaga tunaifanya Dodoma mwezi wa 7. Hii inalenga katika kukusanya fedha ili ziende katika kusaidia kansa ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi ya kansa pale Ocean Road kwa miaka 3 sasa, na kila mwaka tumekuwa tukitoa sio chini ya milioni 200 katika kusaidia hilo. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wana Mwanza muweze kutuunga mkono na kushiriki katika tukio hili la NBC Marathon ambalo litafanyika Julai tarehe 23 pale Dodoma. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama inavyofahamika na wengi, NBC pia ndiye mdhamini mkuu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania almaarufu NBC Premier League. Hii yote ikilenga katika kukuza na kunyanyua sekta ya michezo hususan soka, mchezo unaopendwa sana hapa nchini. Na tumeona jinsi timu zetu zinavyoendelea kufanya vizuri na jina la nchi yetu linavyozidi kupaa.
Kipekee ninasema asanteni sana NBC kwa kuturahisishia wateja wenu tuweze kufanya mambo yetu kwa urahisi hata tukiwa nyumbani. Hii inaonyesha si lazima niende banki na kumbe ninaweza nikafanya mambo mengine nikiwa nyumbani kwangu. Ninashukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.